Namna nikiachana kaunti ya Kakamega moja kwa moja mie narejea katika kaunti ya Bungoma ambapo wakazi wa kaunti ndogo ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wamehimizwa kujisajili ama kusajili mashamba yao katika afisi husika kama njia pekee itakayowawezesha kupata hati miliki ya mashamba yao. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akihutubu kwenye mkutano wa AGM katika chama cha ushirika cha Kimabole, msaidizi wa kamishna eneo la Cheptais Peter Liaulo amedokeza kuwa asilimia kubwa ya wakazi hawana hati miliki ya mashamba, akiwataka kutembelea afisi za machifu kupata mwelekeo bora.
Na wote ni squatter. Nini mawazo ya kufanya succession? Unajua nini mnadanganywa na wakili, succession ni pesa mingi. Mkikutana mwende kwa chief, awaundie minutes, mjipelekee fomu yenu wapi? Sirisia court. Hamwezi pitisha 7,000 succession. Lakini hamjuangi. Nyinyi mnategemea lawyer awaitishe 40,000 msumbuane, si ndio? Alafu hii mashamba yenu mmeuza. Mmeuza na nini? Agreements. Hamjai ambiwa agreement iko na miaka, iko na mwezi 6 peke yake. Agreement yenye imepitisha mwezi 6 huwezi staki mtu kotini. Hiyo ni kitu hamjui. Kama unaishi shamba ya agreement, mwezi 6 ikiisha utakuwa ufukuzwe. Lakini chenye natusaidia sisi kama serikali, tunajuaga huyu ako na agreement genuine na alinunua shamba. So chenye iko, kama wewe ni mnunuzi, mshikane wanunuzi, msukume hii watoto wenye shamba. Nyinyi ndio muongoze, mlipe 6,000. Chief, ukijua hata ni wanunuzi, weka na wafanye succession ili watu wapate title.
Kwa upande wa kichifu wa kata ya Chesikaki Morris Wetala akivitaka vyombo vya usalama vya Chesikaki na Sirisia kushirikiana na kumtia nguvuni mwanamume mmoja anayekisiwa kuhangaisha wanafunzi wanaoenda shuleni asubuhi eneo la Namutokholo na Malinda eneo bunge la Sirisia.
Eneo hili la Namwela location la Sirisia kuna changamoto kwa usalama kidogo. Kuna watoto ambao wanasoma shule ya Kimabole Secondary, watoto wanaosoma shule ya Malinda FYM, watoto wanaoenda shule ya St Anthony, Karibuni Girls na shule ambazo ziko karibu hapa. Nina ujumbe kwamba kuna vijana wanakaa mahali hapo junction, hasa watoto wanakuja mapema na wamehatarisha maisha yao watu sana. Nataka niomba wa OCS coordinate na OCS Sirisia, alafu hao watoto tuwasaidie, tuwaweke mahali penye watakana wakae, because watoto wetu hawawezi kuhatarishwa maisha na mtu mjinga ambaye hakuenda shule. Sawa sawa. Na nataka mumwambie hatutakubali njia yoyote ya kuhatarisha maisha ya watoto wetu ambao wanatafuta riziki kupitia kwa masomo. Unaelewana? Watu wanajua wenye wanatoka Malinda kuna boma hapo juu junction kwa mzee anaitwa Makale, si ndivyo? Si mnajua huyo kijana na hiyo kikundi, mumwambie aache hiyo ujinga, lakini kama hawezi acha, wacha sisi tutashughulikia hiyo.
Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kimabole Paul Manyonge akidokeza kuwa licha ya changamoto ambazo chama hicho kimekuwa kikipitia, kama bodi watahakikisha wakulima wanapokea huduma bora.
We are planning to increase drying tables in both factories and number of employees in readiness for the anticipated increase in coffee deliveries. During the previous season, climate change affected most farmers, with hailstorm hitting their coffee, leading to loss of produce, hence production went down. Last season, we made a good income from sales of coffee seedlings, which we in turn paid worker salary and wages.
Kwa sababu hawa kuna kitu inaitwa payment calculation request form. Wakijaza hizo stakabadhi, sisi tunajua mkulima amekula pesa fulani, lakini iwapo kuna deduction, ijulikane ni deduction za nini, ni service fee ama ni interest kwa pesa ambazo zimefanya nini, zimeombwa, si ndio? So that iwe very clear.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.